Na ujumbe nilituma kuhusu wewe, na mojawapo kipengele katika ujumbe ule ni wewe kutokukanyaga katika eneo langu au kukanyaga hapa. Sasa kwa kuwa umekiuka, weza kwa kujua au kutokujua, mimi sijali. Nitakachofanya ni kutekeleza agizo lile la adhabu ambayo niliipanga, adhabu ya kifo.
Hey, wewe mzee, nini tena kuchomana? Wewe mzee vipi? Mbona kama umechanganyikiwa wewe? Yaani ukiniona tu unavurugu hata kunivamia kunifanyia unachotaka wewe. Wewe ukoje wewe? Na kwanza kwa nini unanichukia kiasi hicho mzee? Kama nimetoa mimba yako mimi wewe. Mimi sijaongea chochote, lakini wewe tayari ushavurugwa, tayari umefika tu una cha salamu, una nini mineno inakutoka na kama fundi sasa ukapoteza nati ya nani. Na isitoshe wao sijui amekuja kwa sababu gani hapa. Kama nimebadilika je, nimeamua kumrudia Mungu wangu, nimekuja kukupa neno la Mungu, maana mimi na wewe sawa tuchekane. Labda na wewe nikupe neno la Mungu likuingie ubadilike. Hujui, unanivamia nyinyi ndo mnafukuza malaika nyumbani. Sasa nisikiza nikwambie, mimi hapa sija kwa ajili yako wewe. Nimekuja kufuata mzigo wangu. Tena utulie, unielewe. Sio unakurupuka tayari moto kama unataka kuwasha mwenge. Wewe ukoje, una matatizo akili kidogo wewe. Halafu sikiza nikwambie, kama ulikuwa unataka nyumbani kwako waje watu, nisikize kwa makini. Kajenga huko katikati ya bahari ucheze na samaki. Sitaki watu wewe, kakae baharini ucheze na samaki. Mimi ni Mtanzania, sehemu yoyote naenda na uhuru, ndio nchi yetu ilivyo. Nini na mimi mwanzo kwanza nimesoma na elimu yangu, nimesoma civics, nimesoma nini wanaita hii biology, sio kitu gani? Kuna kitu kinaitwa movement of freedom. Yaani una uwezo kwenda sehemu yoyote kwa uhuru. Wewe nini utakutibana bwana? Mimi ni Mtanzania halisi, tena ujiangalie. Umesoma wapi wewe usijielewa? Au sio Mtanzania mkimbizi wewe, tukutoe mbio sasa hizi hapa. Sasa nisikilize. Mimi sija kwa ajili yako. Tena usinitolee macho kama fundi sana au usinikazie hiyo sura yako. Nimekuchoka. Mimi nifuata mzigo wangu.
Acha kelele bwana. Mzigo gani?
Kijola.
Iko wapi?
He? Wewe unajizima data eh? Umevurugwa eh? Wewe unajua kwa kijola changu hapa mimi. Wewe binti mwembamba, njoo. Wewe binti.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala.
Ehe, ni wewe. Nipe kijola changu hicho. Vua nipe kijola changu, nimekuja kukichukua. Baba.
Mpe.
Muangalie vile. Eti baba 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 kitu gani? Tumeona baba Unguja ukimwita anakuja nini wewe wa Pemba ukimwita anajamba. Nipe kijola changu mimi huko. Baba Israeli huyu. Alafu wewe mzee una bahati sana wewe. Iko siku mimi wewe.
We. Wewe. Wewe. Kamdomo katakuponza.
Unayemtafuta hapa hayupo, kesha ondoka.
Mzee, kwani kimetokea nini?
Nikuulize wewe, maana nilikupa ujumbe wa katazo la kuja hapa, badala yake wewe umempa nauli.
Kusema kweli mimi sielewi chochote. Pale ujumbe uliponipa nikaenda nyumbani kumpelekea na sikumkuta. Wangu nisipo huku na ndio maana nikaja. Nimekuja tu kuhakikisha.
Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sasa hivi nimechoka, nimechoka kuchokozwa na kuvumilia ujinga. Na kama singekuwa ni kiapo nilichoapa kutokuua mtu kwa kutumia uchawi wangu, hakika nyinyi ningewaua siku nyingi sana, sababu nyinyi mmekuwa ni mwiba katika maisha yangu. Na isitoshe sijawahi kupandishiwa sauti na mtu yeyote, lakini mama yako amekuwa akija hapa akibwabwaja na kupandisha sauti, mimi namwacha tu. Nimekuwa ni mtu wa maneno pasipo vitendo. Mfano leo hii mama yako amekuja, amebwabwaja, ameongea dharau sana, nijaribu kumtisha, hata kumtishia kwa moto, lakini bado hakutishika, na nilifanya vile ili akimbia aondoke eneo hili, lakini bado alisimama na kuendelea maneno yake makali. Hii inaonyesha kwamba au umenifananisha na kisu butu ambacho hakikati. Lakini hapo ilipofikia sasa nimechoka. Nitakwenda kuvunja lile agano langu ambalo niliweka ya kwamba sitaua mtu, lakini sasa nakwenda kuua. Sintofanya igizo tena, bali nitaua. Sitishii tena, nitaua, nitafanya kweli maana.
Dori, mbona umekaa tu hapo? Hiyo kazi ya kurusha kwa misukule ndani ushamaliza? Maana hii ni safari ya tatu sasa napita hapa. Na kuona umekaa hapo hapo. Nimeenda dukani mbali, nimerudi. Bado uko hapo hapo. Una shida gani?
Yaani kiukweli Anko Maiti, nina huzuni kubwa sana moyoni mwangu. Yaani sijisikii kufanya chochote kwa siku ya leo. Ingekuwa amri yangu, natamani nishinde siku nzima bila kufanya chochote, ili nimwombee wifi yangu Nduta aliyefungwa Vietnam, ili arudi nyumbani akiwa salama.
Ndio umeongea manini sasa? Mbona hata sijakuelewa?
Huwezi kunielewa anko. Haya mambo ni ya duniani na wewe ni wa kuzimu, kwa hiyo huwezi kuelewa chochote.
Hebu nitolee upumbavu wako. Yaani mimi nimekaa hapa kiustaarabu kabisa na kusikiliza, najua kitu cha maana. Halafu mwisho unakuja kunitukana. Na nimesikia umegusia mambo ya maombi. Unataka kumuombe Mungu gani sasa? Maana sijui kama huyo Mungu unayemzungumzia anaweza akakusikia kwa maombi yako. Kutu unashinda na misukule hapo. Au unataka kumuombe shetani?
Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu huyu aliyetuumba sisi wanadamu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua mimi sijaingia kwenye uchawi kwa kupenda, nililazimishwa. Na pia natamani kutoka, lakini namuogopa Kipesile. Nikiamua kusepa atanilamba kama koni.
Yaani hayo mambo unayoyaongea, itokee mama mkuu anapita hapa, halafu akakusikia. Sijui hata kufanya nini.
Yaani ungejua anko, mama mkuu sasa hivi mimi hata simuogopi wala simuhofii, kwa sababu yeye mwenyewe amechanganyikiwa kama mimi. Inafikia hatua anatuletea humu ndani msukule ambao hauna kichwa.
Msukule ambao una kichwa?
Ndiyo.
Uko wapi? Na vipi? Uko hai?
Ndiyo, upo hai. Tena umeshikilia kichwa chake. Na nilikuwa naulisha, lakini kwa mirija.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Hebu ngoja nikauone.
Wewe Anko Maiti, acha mazoea ya kipumbavu. Uona department yako na mimi na department yangu.
Wewe idara yako ya mambo mengine, mimi idara yangu ya kuangalia misukule. Sasa inakuwaje unataka tuingiliane kwenye kazi?
Wewe vipi? Mbona umevaa mashuka? Sikuwa na nguo ulikuja nayo wewe. Iko wapi?
Hata sijui baba yangu. Maana ni kweli nakumbuka nilikuwa na nguo yangu. Ila baada ya kujitambua nikajikuta nina nguo ile ambayo amekuja kuchukua yule mama. Alafu nikiangalia ile ya kwangu siioni. Hata sijui iko wapi baba.
Sasa kwa nini kumuuliza? Kwa maana kwamba wewe ulivyompa nguo ya kwake, itakuwa na yeye akupe nguo ya kwako.
Mimi nilikuwa sijui baba. Na hata hivyo sijui chochote kinachoendelea.
Usiniambie unataka kuniomba nguo. Yule chokora hawezi kuvaa nguo zangu wala za mdogo wangu Vero. Yeye si jeuri yeye. Sasa atavaa jeuri yake nakwambia. Naona niangalia nini? Ndio ni kwanza mijicho yake. Endelea kuvaa mashuka hayo kama wanafunzi wa Yesu. Ndio ni kwanza alivyojikunyata kama vile kinda la ndege. Wewe unajifanya bondia wewe. Nenda sasa kwa madukani kapigana na uza nguo, watu wengine kama ulivyonitoa mimi hapa akupe nguo uvae. Na bado.
Si nataka nikauone tu.
Uwezi kuona hivi hivi. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu uingie. Unataka ukatalii bure kwenye idara yangu? We! Hapa no money no service. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu ukaangalie. Msukule ambao hauna kichwa. Na unakula kwa mirija. Hapa mna cha bure hapa. Toa hela ndo nikuruhusu ukatalii. Hii ni kama Serengeti. Toa hela ukatalii Anko Maiti. Naitwa Tuagaida. Tuagaida Dorini.
Achana naye Taira wewe. Kila kitu kitakaa sawa.
Baba, samahani. Nilikuwa kuna jambo nataka nikushirikishe. Lakini sikuwa nimepata muda wa kukaa na wewe na kuongea. Nakumbuka nilikuja hapa nikaomba hifadhi ya kukaa kwako siku mbili. Na nafikiri kesho ni siku ya mwisho. Lakini mpaka muda huu sijapata nauli. Sijaomba. Simu yangu. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na simu. Lakini sasa hivi siioni. Hata sijui imeenda wapi baba.
Nishajua iko wapi.
Hata sijui nifanye nini. Hela yangu yote nimetumia kwa sababu ya haya mablichi ndio yaweka. Hapa nilipo nibaki mweupe. Hata sielewi nifanye kitu gani. Lakini hebu ngoja kwanza. Mjini shule hapa, ngoja nifanye jambo. Halo? Habari? Naongea na baba mwenye hii simu eh? Ah, sawa, babake mdogo. Nimeshukuru sana kukupata. Sasa mzee, hapa mimi ni daktari. Mtoto wako ameanguka ghafla, ameletwa hapa hospitalini na wasamaria wema. Kwa hiyo nimekupigia ili tuweze kuendelea na matibabu. Inahitajika pesa 32,000 ili matibabu yake yaweze kukamilika. Maana anatakiwa dawa za PFCD.
Pamoja na Pituu. Sasa hayo masuala ya kujua tuko hospitali gani tutakuja kuambiana baadaye mzee. Mimi niko busy sana. Afu isitoshe umuhimu ni kuokoa uhai wake. Huyu mtoto ameumia sana, maana na alivyodondoka inaonekana amepiga hii sehemu ya kichwa ya katikati. Imeathirika kiasi kikubwa, na ndio maana nakwambia zinatakiwa pituu. Hiyo pituu unamwekea kwenye kichwa ili kufanya ubongo wake ukae sawa. Maana sasa umekuwa kama umereact kidogo hivi ubongo wake. Hali inavyozidi kuwa mbaya unazidi kupungua, mwisho wake itamletea matatizo ya kifo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema ufanye haraka utume hiyo hela sasa 32,000. Nitakutumia namba yangu mimi Fatma. Kwa niweze nikatoe niendelee na matibabu ya huyu mtoto. Usipofanya hivyo mzee, utampoteza mtoto wako. Maswala ya hospitali sasa hivi achana nayo, uhai wake kwanza. Sasa mzee, unaponiambia huna hela, mbona unanichanganya? Ujue mimi nina mambo mengi. Hapa nipo na wazazi kama 32 hivi. Na kuna watu wako mochwari wanasubiri niwaongezee damu. Nimefanya ubinadamu tu kumuona huyu binti mdogo kupoteza maisha. Sasa mimi hii namba naituma. Wewe kama utatuma hiyo hela sawa, usipotuma umempoteza mtoto wako. Mimi nakwambia ni wema wangu tu. Kuna watu wamenisimamia hapa mochwari, kuna watu kibao wamejaa damu hawana. Huku wazazi 32, nesi ni mimi peke yangu. Ni daktari mimi na ni nesi ni mimi.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Kwa hiyo cha kufanya tuma hiyo hela. Ah, sawa mzee, mimi nafahamu kukosa kupo, lakini inabidi upambane, hata ukope ili uokoe uhai wa mwanao. Umeona mzee? Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Nani? Lecho. Nasikia kama ambulance inaita huko, inapiga king'ola huko nje. Fanya haraka, mgonjwa ameletwa, muaishe ndani. Alafu yule mgonjwa wa jino hakikisha umemwongezea damu au mbandike na plasta pale. Mzee, yani ni hivyo yani. Yani ninaeka hospitali yangu mimi, yani nahitaji baadaye niangalie kama kuna hospitali nyingine watu waliosomea somea niwaeke, maana tuko wachache hospitalini mzee wangu. Jitahidi kadri ya uwezo wako, ni msamaria wema tu mpaka sasa hivi namwangalia mtoto wako. Kuna watu washatoa hela zao ziko mezani hapa, lakini kumhurumia huyu binti ni mdogo. Mimi nakutumia hiyo namba. Tuma mzee. Usipotuma mwanao utamkuta mochwari. Sina la ziada. Sina cha kuongea tena, hivyo tu utamkuta mochwari. Atatuma kweli mzee. Maana ana malalamiko, sijui yuko kijijini huyu.
Mama, nahitaji mazungumzo na wewe. Na ni mazungumzo ya amani.
Amani gani? Mimi nakujua vizuri sana. Huna cha mazungumzo ya amani wewe wala ya nini. Unachotaka wewe kunikamata mimi. Nakujua vizuri, nimekulea mwenyewe wewe, mimba nimebeba miezi 9. Nakujua tabia zako zote.
Mama, najua yote uliyoyafanya na nimeyasamehe. Umemuua baba, nimesamehe. Nienda kukuombea msamaha kwa yule mzee, lakini hukujali hilo, ukaenda kuharibu tena. Lakini yote nimeyasamehe. Nataka kuzungumza na wewe, nataka kuongea nawe neno la mwisho, alafu baada ya hapo mimi nitaondoka, nitakuacha na maisha yako na mimi nitabaki na maisha yangu.
Wewe nakujua vizuri. Lini mtu aliyewahi kukosea ukamsamehe?
Mama,
Nakusikiliza. Ongea ukiwa hapo hapo, usijitikise.
tuzungumze.
Wewe naijua.
Oh la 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 la, kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.